Na hali ya utulivu imerejea huko Kapedo huku masomo yakiendelea. Serikali imelaumu jamii kwa inachodai ni kuwaficha wahalifu. Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa Pokot Magharibi wanataka waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i na mshirikishi wa bonde la Ufa George Natembeya kujiuzulu kwa kile wanachodai ni kufeli kurejesha utulivu huko Kapedo na kukiuka haki za kibinadamu. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Takriban mwezi mmoja baada ya operesheni ya kuleta amani huko Kapedo kuanza, vyombo vya usalama vinasema hali ya utulivu na shughuli za kawaida zimeanza kurejea. Kulingana na mshirikishi wa Bonde la Ufa ambaye ni kinara wa operesheni inayoendelea, wengi wa wahalifu wanaofuatwa na polisi wametorokea kaunti jirani ama kujificha miongoni mwa jamii.
I can say for now we've contained Kapedo. Actually, Kapedo schools are on. All of them are open and kids are in school. And now we are pursuing these bandits because they have run away from their hideouts. As I said, we've destroyed all the hideouts. So the problem still goes back to the community because now they are providing them with the hiding place.
Hata hivyo, baadhi ya wabunge kutoka Pokot Magharibi wanahisi kwamba shughuli ya kuwanyang'anya wakazi wa Tiaty bunduki haramu imekuwa na mapendeleo na ukiukaji wa haki za binadamu.
Lakini yale mambo ambayo yalimaliza hapa Marakwet ni kuongea. Yale maneno ilimaliza sisi na Karamoja ni kuongea. Yale maneno ilimaliza maneno yetu na Waturkana pande ya North ni kuongea. So sinataka watu wa Baringo na county na regional commissioner asikie ya kwamba sisi viongozi tumesema tuongee.
Kama umeshindwa na kazi, resign and go home. Enda kaa na mama yako. You people are very busy talking about BBI kule juu. Lakini ikifika mambo ya maisha ya Wapokot na Waturkana, you keep quiet. Na muna pretend ya kwamba network ya ndege ni mbaya, hamwezi fika Kapedo. Kama mama ya Pokot Nation, nataka nimuombe Matiang'i, tafadhali funga virago, tunataka tukuone kwa ndege ukishuka Kapedo. Shuka Kapedo, angalia shida ya Kapedo, sio cattle rustling, ni border. Na nataka niombe rais, president wetu wa nchi ya Kenya, Uhuru Kenyatta, ya kwamba jitokeze, ongea kuhusu mambo ya Kapedo.
Serikali imeendelea kutetea jinsi inavyoendeleza operesheni huko Tiaty.
I've always believed that the government will come in for 1 or 2 weeks, then they disappear. When the officers get out and then they start doing their usual activities. This time round, we are there for a long time. We want to ensure that we completely deal with this menace once and for all.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu sasa wanataka mamlaka ya kusimamia utendakazi wa maafisa wa usalama IPOA kuchunguza vifo vya maafisa wa polisi 60 ambao wanasemekana kufariki kule Kapedo tangu mwaka wa 2014. IPOA pia inatakiwa kuchunguza vifo vya hivi karibuni ya watu 6 ambao wanasemekana kufariki pale operesheni hii ilipoanza. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.